An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asimulia Abu Huraira ya kwamba yeye alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema inna thalathata min bani Israila, watatu katika wana wa Israeli, watatu katika wana, yani habari za waliopita kabla yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kilichotokezea kwao. Kulikuwa na watu watatu. Abras tunasema ni maradhi ambayo yanakula ngozi, hii ngozi inatoka inakuja weupe weupe, inatoka ngozi yako ya juu, sasa inakuja ile ngozi nyeupe kabisa. Wa aqra, nywele hana kabisa, hana nywele kabisa, upara, kuna upara mkubwa. Wa a'ma, mwingine kipofu. Watatu hao. Arada Allahu an yabtaliyahum, Allah alitaka kuwapa mtihani, waonje au angalie, awape mtihani. Fabatha ilayhim malaka, Mwenyezi Mungu akatuma kwa wao malaika, akaenda malaika. Huyu malaika alipoenda, cha kwanza faata al-abrasa, akaenda kwa yule bwana mwenye mbaranga. Faqala, akamwambia hivi, ayu shay'in ahabbu ilayk, wewe bwana we, kitu gani kinapendeza zaidi kwako wewe? Sasa fikiria mtu akija, wewe una jambo fulani unapenda zaidi, au una haja na kitu fulani, alafu unaulizwa useme, bila shaka utaenda kwenye kile ambacho una haja nacho zaidi kuliko vitu vyote. Qala, akasema launun hasan, nataka rangi nzuri, kwa sababu rangi ina maana zimembomoa. Sasa nataka kurudi kwenye rangi nzuri, nataka rangi nzuri. Wajildun hasan, nataka na ngozi yangu iwe nzuri, laini na nyororo. Si hivyo tu, wayadhhabu, na kiondoke, anni, kwangu mimi, alladhi qad kadharani annasu, kile wanachoninyanyapaa watu, wana wakiniona naye huyu, kila mtu anarudi nyuma kwangu mimi. Hiki ningependa zaidi kiondoke kwangu, nikijichanganya na watu basi watu wasihisi kitu fulani kwangu mimi. Mbona jambo dogo? Famasahahu, akamshika hivi, akamgusagusa hivi, akamfutafuta mwili wake. Fadhahaba anhu, kikaondoka kile. Qadharuhu wa utiha launan hasan, qadharuhu utiha anhu qadharuhu, famasahu fadhahaba anhu qadharuhu. Anasema akaondoshewa, kaondosha, kaondoka kile walichokiwa na kinyanyapaa watu. Wa utiya launan hasana, na akapewa rangi nzuri. Qala, akasema rangi nzuri, ngozi karudi vizuri. Qala, akaulizwa tena malaika yule anamuuliza, fa ayyul mali ahabbu ilaika, mali gani wewe unaipenda zaidi? Utajiri gani unahisi ukiwa nao mali hiyo wewe utakaa vizuri na utasikia raha na burudani kabisa? Hakuchelewa yule bwana, qala liblu au qala albaqar, mawili, ima alisema mimi ningepata ng'ombe na ningepata ngamia au ng'ombe. Rawi hapo alifanya shaka katika mapokezi kati ya vitu viwili, lakini kimoja kati ya hiki au hiki. Fautiya naqata ushara, akapewa ngamia mwenye nini? Mjamzito. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha ya kwamba alichoomba ni ngamia, akapewa nini? Ngamia mjamzito mwenye mimba. Faqala, yule malaika akamwambia baada ya kumpa yule ngamia, barakallahu laka fiha, Allah akubariki ndani ya hii mali yako. Umeelewa? Kisha atawazungukia moja moja, kila mtu atataka anachotaka na ataondokea na ile shida alionayo, kisha atakuja kurudi kama mwenye shida kuangalia watamsema. Ni kisa kizuri sana, inshallah tukifuatilia na Allah tupe nguvu ya kwenda nacho taratibu taratibu. Wa ila huna aqul subhanakallahumma wa bihamdika.